Wenzio wote wametulia humo ndani, wewe hautaki kutulia, unajifanya una kilimilimi, una mdomo sana we. Sasa leo nakata ulimi wako. Toa ulimi, toa ulimi.
Sahil. Sahili.
Safina.
Sahil. Sahil. Vipi?
Safina,
Safina? Kafanyaje?
nimeona nakatwa ulimi na anayemkata ulimi ni Saki Pomboko. Tena ametoka kwenye choo kile pale Safina.
Sahil bana.
Nimeona.
Acha hayo mawazo bana, usiwe na hayo mawazo. Acha mawazo hayo bana, usiwaze hivyo.
Dalili hizi sio nzuri. Fanya maskhara naweza nikampoteza mjukuu wangu hivi hivi. Hapana.
Nimewaambia hivi, katika mtihani wangu sihitaji mwanafunzi yoyote kufeli. Sijui tumeelewana? Lakini nyinyi mmefeli na kuna wengine wamepata chini ya C. Nilishasema tokea awali, mwanafunzi yoyote atakayepata chini ya C adhabu iko pale pale. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Nyinyi fanyeni kama hamna mdomo wa kuongea. Siku na muda ambao utaniletea mtihani wako ukiwa umepata chini ya C, ndio utajua vizuri kama mimi ni nani. Na hili nalizungumza kwa umakini sana. Endapo nitampatia adhabu mtu asione kuwa namuonea. Wazazi wenu wamelipa ada za shule ili nyinyi kusoma. Sasa nyinyi kama kuna vitu vingine mnaviwaza nje ya maisha ya shule, sasa mimi nataka niwarudishe kwenye mawazo ya wazazi wenu. Tunaelewana sawa sawa? Haya, nendeni darasani. Wewe njoo hapa. Mimi leo nakupatia adhabu. Cha kwanza umepata C. Cha pili hunisikilizi ninachokuambia.
Lakini mimi si nimepata juu ya C.
Aliyekuambia kwamba mtu aliyepata C amefaulu ni nani? Nimesema usipate chini ya wastani wa C, maanake sihitaji hata hiyo C yenyewe. Nimewaambia vile ili mradi mzembezembe niwape adhabu kama nyinyi. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono, nyosha mkono. Mara nyingi mimi nikiwa nazungumza kitu alafu wewe nyosha nyosha. Samia, mimi nazungumza kitu. Samia, nitakuja kupiga sehemu ambazo pasi kupigwa. Unanielewa wewe? Unanielewa vizuri? Mimi sitaki masiara kabisa. Hebu nyosha mkono. Wazazi wenu wanalipa ada ili nyinyi msome, nyinyi mnakuja shuleni.
Hivi unajua utakuja kuwa watoto wa watu wewe. Hii tabia yako unawapiga piga, watoto wengine wanatembea na magonjwa.
Madam, unajua watoto kama hawa huwa ndo wanaharibu CV ya shule. Sisi shule yetu inasifika sana kwa kufaulisha, lakini uzembe wa wanafunzi wachache utaifanya kushusha CV ya shule yetu. Mimi siwezi kubali swala kama hilo.
Sawa, lakini hii tabia yako unawachapa chapa, shauri yako. Watakuja kukufia.
Lakini leo umependeza. Ah, mimi niko darasani.
Nione. Oh la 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 Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia, mikabla kugusa na
Kombogo, hizi nguo za yule mtoto wa mwalimu, maana yule mwalimu alifanya kimbelembele sana, alivyoanika tu nikazitia.
Rahma, Rahma. Sasa huyu mtoto atakapotoka nyumbani kwako hataweza tena kurudi nyumbani. Mlango atakapokuja kuingia ni nyumbani kwako. Hizi nguo nenda mkae nazo.
Zihifadhi vizuri.
Sawa.
Rahma! Rahma! Rahma!
Wewe kuanzia sasa mule ndo atakuwa makazi yako. Umenisikia? Ah, nenda. Wewe unaenda wapi na wewe?
Hivi Mama Doris, hichi unachokifanya angefanyia mwanao ungelizika kweli?
Nisikilize nikwambie wewe. Yaani hata kama ingekuwa mtoto wangu nisingemwonea huruma. Sijui umenielewa. Alafu wewe unamuona yule tu. Nahitaji nywele kule juu ili nisaidie. Wewe ulipokuja hapa mkuta uwanja wangu mchafu mimi. Umeingia ndani. Ushaona labda ndani kwangu kuchafu? Yaani ndio faida ya uchawi.
Afu faida na wale watu, faida yake nini? Sifanyi kazi, nafuliwa, napikiwa, naoshewa vyombo. Hata kuniogesha wenzao wananiogesha. Ndo faida ya uchawi. Ipo siku nitakupeleka kwenye chumba changu ili ujionee.
Sahil,
Ipsam,
hivi ukimaliza shule una ndoto ya kuwa nani?
nina ndoto nyingi sana. Hasa hasa natamani kuwa mwandishi wa vitabu.
Oh, una ndoto nzuri. Alafu niulize swali. Kuna uwezekano watu wakiwa kwenye mahusiano shuleni, alafu baadaye yale mahusiano yakaendelea na yakafika mbali?
Mahusiano namna gani?
Oh, ya kimapenzi namaanisha.
Ya, inawezekana. Nilishawahi kusikia hizo hadithi, baadhi ya watu walikuwa tangu wakiwa shule, lakini baadaye ndio wakaenda kutengeneza familia.
Okay.
Ya,
Sasa hivi ndio yeye anajikuta mwamba huyo, kila demu wa kwake.
Ningekuwa na mawani yangu ya kisayansi nishamconvert tayari.
Huyo atatuija hadi mademu zetu.
Sawa.
Sikubali.
Twende kwa mtuonyeshe pale pale.
Tunakumalizia pale pale.
Leo nataka nikusindikize mpaka nyumbani.
nyumbani kwetu.
Sahi. Naila anakuja.
Naila.
Afu kasema mkutane kule kule mnapokutana baki benja. Basi la mwisho.
Wana mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama.
Kwenye muembe.
Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga
Ipsam, please. Naomba nikutane na Naila. Sorry.
Sahil, ukiondoka mimi sio rafiki yako.
sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini,
Kwa nini Ipsam?
Naomba nikusindikize nyumbani leo.
nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama nazikuta chini.
Tuondoke.
Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa.
Please Sahil.
We Kisusu, unafanya nini mlangoni kwa mama hapa?
Nimemwona mtu kasimama.
Mtu huyu ana njaa. Huyo mtu sasa yuko wapi?
Nimemuona tena kasimama hapa.
Mbona hayupo? Unataka kutuambia kayayuka au?
Kweli alisimama hapa, alivaa nguo nyeusi juu na chini.
Itakuwa mikofi ya mama inampagawisha huyo. Wanataka kututia njaa tu sasa hivi.
Dada, shemeji, samanini kwanza kwa usumbufu. Si tulipita hapa asubuhi hapa tunamtafuta binti yetu na hatujui wapi ameelekea, maana hata mazingira yenyewe ambayo ameondokea hata tuelewe. Asubuhi tulipita huku tukamkuta Sarafina hapa nyumbani, nadhani nyinyi mlikuwa mmetoka. Sasa sijajua kwa saizi kama alikuja huku tumepishana au inakuwaje.
Rahma sisi hatukumuona,
Sijamuona kabisa. Sarafina, unafanya nini huko jikoni? Hebu njoo.
Abe,
Mjomba wako amekuja kuuliza hapa. Ulimuona mdogo wako Rahma siku ya leo?
hapana, mimi leo sijamuona Rahma. Na mjomba asubuhi alikuja alimuulizia Rahma, nikamwambia Rahma hapa hajaja.
Sawa. Nenda kaendelee kuosha vyombo. Shemeji, ondoa hofu. Endapo tukimuona mahala popote au akifika hapa, sisi tutakupa taarifa. Yule ni mtoto wetu sote. Sawa. Poleni sana.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Kama atarudi tutawajulisha.
Sawa.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo.
Hivi mume wangu, haya yote mnayafanya haya yanakupa faida gani wewe? Unakataa mtoto hujamuona, wakati mimi kwa jicho langu nimemuona kwa boga.
Wewe nisikilize. Wewe. Hivi wewe mbona unaropoka wewe? Unavyozungumza hivyo, wale wangesikia hiyo kauli unazungumza, wangejisikiaje?
Yule ni mwanangu mimi, siwezi kuvumilia. Watajisikia vibaya kama ninavyojisikia mimi sasa hivi. Hapana, siwezi kuvumilia, siwezi.
Sasa sio kila kitu cha kuropoka ropoka. Sasa endelea kuropoka. Sio kila kitu wewe unaongea tu.
Naila, kuna nini mama? Mbona umenivuta hivyo ghafla?
Kwani kuna ubaya?
No.
Hauniamini?
Hapana.
Mimi kuna kitu leo nimetamani kusikia kwako.
Sawa Naila, chochote kile ambacho utahitaji kujua kutoka kwangu mimi nitakwambia, kwa sababu nimeweka uhuru mkubwa sana kwako.
Sawa. Natamani kujua malengo yako hasa kwangu ni yapi baada ya kumaliza shule.
Naila, kiukweli hilo swali limegusa sana moyo wangu, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kina run kwenye akili yangu muda wote. Mimi sina malengo yoyote yale na wewe Naila. Malengo nilionayo mimi, nitafunga ndoa na wewe. Yaani utakuwa mama, nitakuwa baba.
Umenishtua.
Naila, wewe unavyodhani hii mili yangu inaweza ikapata nahodha yoyote bora zaidi yako?
Hata basi utani wako wa hivi.
Wala sio utani. Vipi? Eh, shwari, unakuwaje kaka? Kwema kabisa. Oh, it's time. Mambo. Shwari. Sawa. Naila, mimi nakusubiri. Usichelewe.
Naila, na kitu nataka nikuulize kidogo. Hivi unampenda Sahil?
Kumeweza kuchangamka. Anyway, acha nikujibu.
Simpendi. Sijawahi kumpenda. Na sifikirii kumpenda.
Okay. Na labda ulishawahi kumwambia kama umpendi?
Ingekuwa kuna uwezekano wa kutangaza kwamba nitumie mic labda niseme jamani sasa hivi sikutaki, huenda angekuwa ananisikia ningefanya hivyo. Ila ni fedhea, siwezi kumfanyia hivyo. Labda unisaidie wewe.
Una uhakika lakini na hili jamani? Are you sure? Kweli umpendi, yani labda hana nafasi kwako.
Fanya hivi, nenda kamwambie Sahil kwamba Nahid akupendi, akuhitaji kwenye maisha yake. Labda wewe atakusikiliza.
Okay. Nilikuwa nakuuliza hilo tu.
Sawa.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu,
Kisusu. Kisusu.
Mbona umelala nje? Twende tukalale ndani.
nyota yangu,
Shangazi kanikataza nisiingie ndani.
nyota yangu.
Twende. Sasa tukashalala. Nani kwa twende tukalale ndani hapa nje saa hizi usiku, afu mbu. Afu ya mtoto mdogo. Sisi tupo ndani tumelala, ukipata matatizo hapa.
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama, leso ina maana
Twende.
Wapi tena na nyinyi?
Tunaenda ndani kulala.
Kwa nani?
Chumbani kwetu.
Chumbani kwetu na nani kwanza? Unajua kosa lake tufanya? Kosa lako si unalijua? Kosa lake hajaosha vyombo.
Vyombo sana ushadali.
Anashadari shahidi. Alafu unapenda kujipendekeza na upambo wako wewe. Unakumbuka nilikwambia nini? Eh?
Mbona unampiga?
Unakumbuka nilikwambia nini? Nimekwambia pale ndo sehemu yako sahihi ya kulala. Sawa? Na hana haki ya kuja kulala ndani kwangu. Ndio maana nimemwambia atalala hapo hapo, ndo saizi yake. Kuanzia sasa hivi tena toka ndani kwangu. Toka toka. Nitakukumbuka na wewe mimi mpumbavu wewe.
Sasa mbona unampiga mtoto?
Toka. Toka. Ukalale kwa machokola wenzio. Puuzi mmoja wewe.
Sasa mama ukimfukuza anaenda kulala wapi?
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalombaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu
Nichoshe mimi.
Sawa, mimi siwezi kulala ndani wakati mdogo wangu yupo nje.
wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Kugusa na papasa, bora nione kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Baba nione, wanadamu wabaya, nione, wana roho mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione.
Kisusu, Kisusu,
Machoroni panuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
twende nyumbani,
Yale macho Baba,
twende nyumbani.
Dada, unajua kabisa shangazi amenifukuza.
macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru,
Zile zilikuwa hasira tu. Kwa hiyo wewe nyanyuka, twende nyumbani. Sasa hivi nakuahidi kuwa mama hatakupiga tena.
wanadamu wamekufuru.
Yaani nipo radhi hata mama mimi aniue kwa ajili yako. Kwa hiyo nyanyuka tuondoke.
Wanadamu, mama, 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 mama. Mikabla kugusa na papasa, vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa.
Sasa hivi niko njiani hapa naelekea shule.
Nisikilize Sahili,
Eh, babu.
leo ni siku ya Ijumaa. Inatakiwa hapo hapo uliposimama,
Sawa sawa.
kushoto na mguu wako wa kulia, chukua mchanga.
Ndio.
Ukifika pale, huo mchanga umwage pale kwenye kile choo ambacho ulichochimba ile dawa siku hiyo. Ukimaliza tu Safina atatoka.
Sawa.
Sasa nakusisitiza Sahili, uondoke naye, lakini sharti kubwa usiangalie nyuma na wala usirudi nyuma.
Basi sawa, mimi nimekuelewa babu.
Hilo swala uwe makini nalo sana. Ukigeuka nyuma tu, basi itakuwa Safina umemkosa, na utakapomkosa itakuwa sisi tumepata tena hasara. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini.
Nitakuwa makini.
Afizi, unataka nikwambie mara ngapi kuwa mimi sitoki na Sahili? Yaani niseme nini ili uelewe kuwa mimi sifanyi hivyo vitu unavyofikiria? Afizi, hebu nielewe basi. Mimi sijafikiria kutoka na Sahili na wala siwazi. Ni mawazo yako tu ya ajabu.
Simama Naila. Ukiacha tu kutambua thamani ya upendo ambao nilikupatia, lakini ulishindwa kutambua heshima yangu na kuilinda. Ulishindwa kutambua heshima ambayo wanafunzi wengine na walimu wananipatia hapa shuleni kama head boy, na ukaamua kuishusha kabisa heshima yangu.
Naila, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe Naila. Lakini katika ubongo wako sahau kabisa kama ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu kama mimi. Sahau kama uliwahi kuwa na mimi. Futa kabisa hiyo kumbukumbu. Mimi nimekusamehe, lakini siwezi tena kuwa na wewe.
Hafiz, hivi niseme nini ili uniamini kuwa mimi sitoki na Sahil? Au niongee na uweze kunielewa, ili uweze kuelewa kuwa mimi sitoki na Sahil, sijafikiria kutoka naye na wala siwazi kuhusu hilo. Kwa nini hutaki kunielewa? Au kama unahitaji kuamini maneno yangu, basi tutoke mimi na wewe mpaka kwa Sahil,
We!
ila ya malumbano yataendelea kuwepo.
Yaani ina maana unataka kuendelea kuishusha heshima yangu. Unahitaji kunitoa hapa kunipeleka kwa Sahil ili uzidi kunivunjia heshima na kunizalilisha. Naomba nisikilize Naila. Futa katika ubongo wako kwamba uliwahi kuwa na mimi. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Hiyo kitu iweke sana katika akili yako.
Hebu acha kuongea hivyo basi. Ni kile ambacho
Hapana, enough. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi pia.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu.
Safina.
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama.
Safina.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu.